Kikubwa ni kwamba ubunifu tunasema wenye tija. Bunifu zipo nyingi sana, lakini tuliangalia katika macho mawili. Nimetolea mfano katika mazungumzo yangu hapa, nimetolea mfano wa wabunifu wanne ambao wamepita COSTECH, lakini wako stage mbalimbali. Wale watatu inaweza kama sababu walikuwa kutoka sekta rasmi, walipata usaidizi mapema au wajisaidia wenyewe wakaunda kampuni, na baada ya ile support ya COSTECH wameweza kwenda. Mbunifu mmoja ambaye nimesema hapa ni grassroots, ametoka sekta isiyo rasmi, yule wa helicopter. Ana quality nzuri sana, lakini unaona kwamba sababu ni engineer, ana mentality ya engineer, anakwenda mwenyewe shambani badala ya kubaki nyingine zile kwa auze. Kwa hiyo kimoja ni kweli kwamba mfumo wetu una changamoto kidogo, lakini kubwa zaidi, ubunifu inawezekana ikawa nzuri kwa macho kuiona, lakini kwenye uhalisia sio hivyo. Nikupe mfano mwepesi. Juzi tulikuwa kwenye kamati ya bunge. Kwenye ile kamati ya bunge alikuwepo Mheshimiwa Kishimba. Naomba nitumie mfano wake. Alisema amekuja maksatu nyingi sana, ameona tunasaidia vijana wengi sana, lakini wengine, hebu turudi nyuma kidogo kusudi tuwape kazi ya kufikiria zaidi vijana hawa kusudi waje na bunifu ambazo zina uhalisia. Mfano kulikuwa mzuri tu kwa maana ya kwamba ameona pale kuna kijana amebuni kutengeneza tofali kwa kutumia plastiki, chupa za plastiki. Swali lake ilikuwa ni kwamba je, huyu kijana anajua bei ya tofali ya kawaida? Ameshaka kwamba tofali yake atauza shilingi ngapi kusudi aone kwamba biashara ipo. Anajua nguvu ya kununuzi, purchasing power ya nani mnunuaji, lakini pia wingi wa hizi takataka za nani. Kwa sababu inawezekana mkamsupport mkamtengeneza kiwanda, kesho kutwa malighafi imeisha, hawezi kuproduce. Sasa kuna changamoto hiyo kama tunaona bunifu nyingi nzuri, lakini huwa ikija kwenye business sense hazina mwendelezo sababu biashara yake haipo. Ile kwa macho ni nzuri sana. Kwa hiyo ndio maana pia ile swala ya kwamba wabunifu wengi wanapata maksatu, lakini wachache wanakwenda kule mbele. Sasa kule mbele tunaangalia kwamba serikali ina inject pesa kidogo kama mtaji, tunasema ni mbegu, na kutoka pale mlaji ambao sisi, lakini pia uwekezaji waone kwamba hapa kuna biashara, wa inject pesa. Sasa pale wao wanaangalia wana biashara haipo. Kwa ubunifu mzuri lakini hauwezi kuendelezwa. The same alisema pia, nachukua mfano wa Mzee Kishimba, mheshimiwa alitoa pia mfano wa magari kwamba tumesha support watu wanatengeneza magari. Tulianza na mtu wa NIT 2019, akasema ni jambo jema sababu na encourage, lakini mliangalia kwamba anaweza akauza helicopter, mliangalia kwamba anaweza akapambana na soko la dunia, kwa maana ya kwamba Kenya leo aje anunue helicopter ya Tanzania badala ya kununua helicopter itengenezwa Boeing au wapi, kwa sababu ile quality tutafikia. Kwa kuna vingine ni vizuri, lakini nimechukulia mifano ya mbunge aliyosema, kwa maana ya kwamba hebu tuwasaidie vijana twende zaidi ya ile kuonekana, lakini jambo zuri sana. Sasa kwa kutengeneza karakana, kama nilivyosema kwamba huyu wa kwanza wa helicopter alikuwa ni special case, kwa sababu baada ya kumpeleka kule Nyumbu kujifunza na kubadili mawazo kwamba ndio helicopter anaweza kutengeneza, lakini kwamba kwenda sokoni inawezekana ikawa ni mtihani. Ndio akaja na mawazo kwamba ngoja nifanye revolution kwa wakulima. Sasa lakini kule nyanda za juu kusini ikaonekana kwamba chuo kilichopo karibu ni DIT campus ya Miyunga ambayo iko mbali pia, lakini kuna MUST iko Mbeya. Kwa hiyo serikali ya mkoa ikampa eneo, serikali kupitia COSTECH tukanunua vifaa kuweka pale kwenye ile karakana yake, kwa maana kwamba anayo, lakini ipo open kwa jamii. Kwa sasa hivi vijana walipo kule kusini kule wanakwenda kujifunza pale, vijana field wanakwenda pale, kwa ni kama vile ni community ya watu pamoja. Huyu wa pili, mita za maji, pia tumetengeneza karakana, lakini karakana ambayo kwa maana kwamba isaidie na wabunifu wengine. COSTECH hata kumiliki hizo karakana hapana. Ndio maana sehemu kubwa COSTECH anasaidia vyuo vikuu, taasisi za utafiti, kusaidia wabunifu tuwapeleke kule. Kwa hiyo wengi ambao wana mahitaji ambayo sio specific, ambayo hayana karakana tayari, tunapeleka, tunamwasiliana kwamba wewe nenda MUST, wewe nenda chuo kikuu cha UD, nenda wapi, sababu kule hiyo mitambo ipo ambayo unahitaji kwa sababu ya ubunifu wako. Kwa hiyo tuna idili namna hiyo hapo. Sasa huyu wa nani wa kipima gesi, kama nilivyosema, wapo wengi wenye ubunifu mzuri. Sisi tunachokifanya tunawapatia mafunzo, Alafu na mtaji kidogo, tunasema mbegu, seed fund, kusudi ubunifu wake auboreshe. Akishaboresha packaging, then tumeweka sokoni kwamba sasa nani anaona kuna fursa. Ndio maana nimesema hapa ni wito pia kwa jamii kwa ujumla wawekeze kwenye hawa wabunifu. Kwa hiyo ni jambo ambalo wapo wengi wa namna hiyo. Huyu mmoja kwa mfano, huyu mmoja wananimisa za maji, sisi hatukumpiki kama tumtengenezee karakana. Ruwasa ndo alimpiki kwamba huu ubunifu unautaka. Kwa hiyo tayari kuna mlaji. Lowassa akasema kwamba lakini kabla sijakupa tenda na kununua mimi niwe nao, fanya kwanza pilot ya nchi nzima. Na akatoa fedha kidogo pale akaweka, tukasema hamna shida, kwa sisi kama serikali tuendelee kusupport, sababu hii ikifanikiwa ina maana pia tutaacha kuagiza nje. Kesho sisi tutauza unani ubunifu nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo kuna nani kama hizo. Sasa utafiti wa somo la English hilo tunapokea, kwa sababu kama nilivyosema somo la hisabati ilikuwa ni kilio kinaonekana mara kwa mara. Kwa hiyo tukasema tufanye intervention. Lakini la English pia, ila naamini pia kwa upande wa pili Wizara ya Elimu na Teknolojia imefanya maboresho ya mitaala. Nafikiri tunafahamu hilo. Sasa hii mitaala naamini kwa upande mmoja itakuja pia kutatua changamoto ya hii ubunifu. Kama kuna baadhi ya vitu tunavyoviona ni ubunifu, lakini itasaidia hii mitaala kwa sababu kule wanaosha zile shule za nani za ufundi na vitu kama hivyo, kule watasaidia kuna nini kujenga na kuchambua kwamba ubunifu na uzika huu ni ubunifu kwa ajili ya tundu tu. The same kwenye mitaala pia itachangia kidogo kuboresha hata hiyo English. Lakini ikionekana bado kuna outcry, pia tutakamisheni study ifanyike. Kwa hiyo tumepokea. TBC aliuliza kuhusiana vigezo. Vigezo kama nilivyosema ndio hiyo, kwa maana ya kwamba wazo zuri linatatua changamoto, lakini kule kuna mlaji. Yeah, sasa wanapoingia pale mwanzoni ukiangalia kwamba wote wana mawazo tu, lakini hawajaangalia hizo parameters zingine. Sasa COSTECH huwa hatufanyi ile kazi sisi wenyewe. Tunaangalia kama ubunifu wa kwenye kilimo, tunatafuta expert kwenye kilimo. Kwamba jamani sasa njoni kama majaji mjaji hizi bunifu. Sasa toboa huko mbele. Sasa ndio wanazipa marks kama hii hatatoboa kwa sababu 1 2 3. Na huwa sababu tumewafundisha pia wanapewa nafasi ya kupitch, kujieleza kwa maana kwamba kwa nini nimebuni, nategemea kumhudumia nani, kwa nini. Kwa hiyo zingine zina fail hapo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Imbeju, sasa COSTECH ni kapu. Tunafadhili bunifu sekta zote. Kwa hiyo CRDB alipokuja tulipeleka wabunifu nafikiri walikuwa 300. Walivyochujwa wakabaki kama 90. Sasa hivi wamebaki 50. Kwa sababu CRDB anaangalia, sababu anasema ndio mimi nawekeza, lakini nataka pesa yangu irudi. Serikali huwa tunatoa grant mwega. CRDB anasema anafanya revolving kwamba nakukopesha milioni 30 irudi, mwingine akope. Kwa kabla kukopesha nataka nijiridhishe itarudi. Kwa unakuta hizo bunifu anasema ni nzuri, huku zilipita zikienda pale kile kigezo cha biashara kinakuwa hakipo. Yeah. Kwa hiyo naangalia hiyo. Ya mipango ya kukuza bunifu kwa maana ya mafunzo, kuunganisha nje ya nchi, kwa mfano helikopta nafikiri nishajibu, lakini kupeleka nje ya nchi tunapeleka kadri tunavyoweza. Kama nimetoa mfano mmoja hapa, nimesema yule Novel Feed ni ubunifu ambao anafanya chakula cha mifugo. Yeye tulimpeleka Afrika Kusini akapata exposure, ameweza kujiuza sasa hivi ka attract bilioni 1. Kwa hiyo tunapeleka, lakini kama tunavyosema tunatumia wataalamu kwenye sekta hizo. Ndio maana nimekuambia ubiasharishaji ni changamoto kubwa sana. Huyu mbunifu Sweet Engineer ambaye anatengeneza hii na mashine ya kusaidia wakulima, tunatamani sana azalishe nyingi auze, lakini COSTECH hana nafasi nini uwezo huo. Kwa maana tunasema tuna partner na nini wadau wengine. Juzi tulikuwa na nini? Tulikuwa wapi? Tulikuwa watu gani hao? WFP. WFP nani? Shirika la Food Program. Yeah. Baada ya ile na nani kuisha kule nani kule Mbeya. Sababu hata mbunifu alikuwa huyo nani wa hii mashine ya kusaidia wakulima. By the way, mashine yake yeye ndani ya mashine moja ile akienda shamba, akienda shamba anaweza ka connect nani kutoka kisimani kuvuta maji kama mita kwa 40 kwa ajili ya kumwagilia kutumia mashine ile. The same anaweza akavuna mazao mbalimbali aina 8 akachakata kwa maana kama ni mahindi, maharage nini kuchakata, si ndio? Si ndio kupura, sawa. Akimaliza hapo kuna mashine pale pale Ya kusaga nafaka aina yoyote ambayo haina mafuta, anasaga. Alafu akimaliza anaweza akatoa vile vyote akanani akapaki kwenye magunia akaja nyumbani na unga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, no, makamu wa kwanza rais alipokuwa pale alitoa maelekezo kwa COSTECH kwamba huyu tumemfikisha pazuri, lakini tumsaidie hizi function zifanye kazi bila kutegemeana. Kama anavuta maji aweze aendelee kusaga wakati huo huo. Hiyo tunaweza tukafanya, lakini ile ya kwamba packaging na kwenda sokoni, tunatamani wanaotusikiliza hapa wawekezaji wa Tanzania waone kwamba hii pia ni fursa ya kuwekeza, sababu tayari ni bidhaa iko na alipewa oda zaidi ya 50. Sasa kusema nani kwamba wapelekwe nje ya nchi kusoma, kama nilivyosema, tunapeleka wachache kadri inavyoonekana, lakini kikubwa ni hizo vigezo hivyo, kwa maana kwamba hata ukimpeleka atatoboa, kwamba tupeleka kusomea helikopta sawa, lakini pia tukimpeleka kwenda kusomea nani, kusomea nini, kusomea hii nani, hii mashine ya kulima hii, ni kweli anahitaji masomo hayo au ni mifumo yetu ndio tuiboreshe kusudi iweze kusomana na kufanikisha hayo. Nafikiri hayo nimemaliza. La mwisho, kuna mtafiti chanzo cha mapato. Chanzo cha mapato mtafiti. Sisi COSTECH tuna tusemeje, tuna wajibu wa kuwatambua walipo kuwafuata, ila kama tukuwafikia watatufikia kama ikiwezekana. Kwa mfano huyu wa helikopta tulimfikiaje? Kwa sababu vyombo vya habari nyie ndio mmemuibua, si ndio? Tukamsikia, tukamfuata. Na baada ya hapo sasa tunaongelea vitu positive. Sasa kuna hawa wabunifu ambao wanaonekana kama wahalifu, nafikiri sio nia ya serikali hiyo. Changamoto ni kwamba nani kawahi kumfikia? Kwa sababu akawahi kumfikia atampa usaidizi unaotakiwa. Changamoto ni kwamba mtu amebuni gobore. Sawa. Kesho kabla serikali haijamfikia na kumsaidia, ina maana tayari kuna wateja wananunua ile gobore. Watatumiaje? Kujilinda au kuharibu? Ndio maana hata ile helikopta kama unakumbuka, cha kwanza mamlaka ya anga walisemaje kwamba helikopta isiruke. Sababu ikiruka inaweza kaangukia nguzo ya umeme, kaangukia nyumba, ukaumia wewe. Kwanza isiruke. Baada ya kwanza tukamfikia ndo tuongeruka tofauti. Kwa the same kwenye huyo wa gobore, COSTECH ikimfikia kwa maana serikali tunamuunganisha, tuna kampuni nani, kuna nini taasisi za usalama. Sawa. Tutamsaidia kule ataunganika. Nafikiri hiyo ndio inachelewa kidogo. Nimetoa mfano mmoja mwepesi, nimesema kwamba jana tu TCRA wametoa kibali cha mbunifu ana redio yake pale Dar es Salaam pale afanyie majaribio. Hakufungiwa huyu. Lakini kwa mazingira ya kawaida angefungiwa kwa sababu ni ukweli, kwa maana ya kwamba sasa hivi Clouds yeye ana leseni ya redio. Huyu akirusha atafanya interference. Kutakuwa na chaos. Ila kukiwa na hizi nani usaidizi wa namna hii, kwa maana unaamini kwamba hebu jaribu katika milengo hii hapa kwa ustaarabu huu, then unakuwa hamna mwingiliano, hamna malalamiko. Kwa hiyo nafikiri sema tunaendelea kuboresha kusudi hawa wanaotokea wabunifu hawa tuwafikie mapema kusudi kabla ya kuwaona wahalifu wapate usaidizi kusudi waweze, ila pia pande pia wawe tayari kushirikiana, kutoa ushirikiano. Sasa mwingine ni trade secret, hataki kuja serikalini, ila kwa nafikiri tuendelee kusaidiana hapo, ila tuseme tuliwafikia tumewasaidia.